Jani la mwarobaini na huu ndio mti. Na mwarobaini unasemekana kuwa dawa kuanzia kwenye jani, kwenye mbegu, mbegu zake ndio hizo, lakini pia magome na mizizi yake. Hivi za kutumia mwarobaini, lakini zingatia, sio usitumie tu bila kuwa na uelewa wa kutosha, kwa sababu mama mjamzito na anayenyonyesha hatakiwi kutumia mwarobaini mpaka umalize hicho kipindi, mpaka ujifungue unyonyeshe mtoto. Hapo ndo unaweza ukanywa hii chai ya mwarobaini ambayo naenda kuizungumzia sasa. Ninazungumzia chai ya mwarobaini ambayo unaweza ukainywa kila siku asubuhi. Faida namba 1, chai ya mwarobaini inasaidia kupunguza kikohozi, mafua, allergy, maumivu ya mwili kawaida. Ukinywa chai ya mwarobaini inasaidia sana, lakini pia inasaidia ini kwa sababu inaitwa liver tonic herb. Kwa hiyo inasaidia kusafisha sana ini. Pia inasaidia vidonda, especially vidonda vya tumbo. Ukinywa chai ya mwarobaini inasaidia sana. Na wale wenye kisukari, ukipenda kunywa chai ya mwarobaini itakuwa sehemu kubwa ya msaada wa afya yako. Kwa wale ambao wana matatizo mbalimbali ya kuhusiana na damu, ukinywa mwarobaini inaweza ikawa msaada. Na unapotumia mwarobaini kumbuka jambo moja kwamba hii unainywa kama chai, usitengeneze kama dawa, kwa sababu kuchemsha too much inaweza ikakuletea shida. Kwa hiyo unaweza ukachukua tu kajani kamoja hivi, kajani kamoja kama haka, unakaona, I hope unakaona, kanaonekana. Okay, unachukua aka kajani kamoja, alafu unatoa haya majani kama hivi, unayatoa tu vizuri, unaweka kwenye sufuria na vikombe viwili vya maji, unachemsha. Kwa hiyo utagundua haitakuwa chungu sana. Na ukishachemsha unakunywa tu kama chai bila kuongeza sukari, bila kuongeza chochote. Inaitwa infusion tea. Karibu sana. Mimi naitwa Elizabeth Lema wa CORNWELL Tanzania. Kama unavyofahamu, sisi CORNWELL Tanzania ni watengenezaji wa herbal na food supplement. Tuna encourage, tuna washauri watu wawe natural, wajifunze kuishi kulingana na nature. Unajua wewe ni nature, wewe hujaumbwa maabara, wewe hujakuwa developed maabara, wewe umetokana na asili. Na kama umetokana na asili, ni vizuri sana ukaelewa asili yako. Na sisi tunajaribu kuencourage au kukufundisha na kukuelekeza jinsi ya kuishi kwa natural. Na kama unaumwa, na kushauri, haya maelekezo sio ya kidaktari, unatakiwa umuone daktari analyze tatizo lako na akutibu. Haya ni maelekezo ya kukusaidia wewe kuishi tu kawaida. Hii sio dawa kwamba nimekuelekeza kunywa ni dawa ya kukutibu. Kama una matatizo yote ya kiafya, waone wataalamu wa afya watakusaidia. Lakini chai ya mwarobaini ni nzuri sana kwa afya yako. Karibu CORNWELL Tanzania. Tuko Kigamboni, Kimbiji, Dar es Salaam. Kwa wale wasiojua, unaona majani yake ndo kama hivyo, yana maua ya hivyo. Nadhani kila mtu anauona mwarobaini ndo huo hapo, mti wake ndo huu, umeshamiri sasa hivi. Unaweza ukaona huku chini, yani zimeota nyingi. Yani ipo tu, wewe tu mwenyewe uamue kupanda uwe nao nyumbani kwako. Kwa hiyo huo ndo mwarobaini, very healthy, very nice. Yani kuonyeshe kwa upande mwingine. Jamani, kwetu kuna miti mingi. Unajua kila mti siku hizi ni dawa. Na unajua mwarobaini una research nyingi. Sasa ni wewe tu chukue muda kuangalia na kujifunza na kuelewa unachotaka kufanya.